J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Timu zetu zinarudi leo. Simba atarudi leo pamoja na Yanga kesho. Vipi? Tuzungumzie kidogo. Simba nini aongeze kwenye kukutana na timu za magharibi? Unajua timu za magharibi ni zenye nguvu. Kukutana na timu kama Raja Casablanca.
Simba ashacheza na Al Ahly, ndio maana anashindwa kumaliza maneno. Kamfunga. Kacheza hapa na kina Jesora, kawafunga. Kacheza El Merreikh, sio? Kashinda. Kwa hiyo nafikiri Simba huwezi kusema kwamba uwafundishe kitu gani cha kufanya, kwa sababu hizo biashara kubwa ashazifanya sana, sio? Sehemu ya kuongeza tu kwa Simba ni umakini wa kutumia nafasi wanazozipata, kwa sababu hata mechi ya juzi Simba alikuwa na uwezo hata wa kushinda. Kutanguliwa sio issue, walitanguliwa ndio bao, lakini walivyorudi baadaye John Bocco amekuja akapata nafasi ngapi? Wakati haizuii kwamba tusimpongeze, tusiwapongeze wapinzani ambao na wenyewe walikuwa golikipa alikuwa anaweza kuliziba goli, lakini mwisho wa siku kuna wakati mwingine unapaswa kuwa mkatili kwenye eneo la wapinzani. Yani kuwa deadly, yani kwenye box, yani you have to be, yani kuwa fox, yani kuwa mkatili yani. Kwa hiyo Bocco alikosa ukatili kwenye eneo la hatari kufanya maangamizi. Baadaye ndo unaona uchambuzi unakuwa mwingi sana kwenye eneo la mbinu si za kocha, lakini mwisho wa siku kocha alishafanya mbinu zake, akatoa akamuingiza Bocco, timu ikaanza kutembea, Chama akaanza kucheni, amepiga assist ile, unafanyaje? Robertinho aingie ndani ya uwanja.
Unamaanisha nini?
Kwa sababu mwisho wa siku kuna wakati mwingine tunawafanyia sana uchambuzi makocha, sijui mbinu sijui, lakini mwisho wa siku kocha ameapply. Sasa ni wachezaji na wenyewe wawajibike, hasa John Raphael Bocco kwenye eneo kama lile pale. Robertinho aingie au Mgunda? Ni mchezaji, sio? Kwa sababu angefunga pale uchambuzi ungekuwa tofauti. Angefunga mabao mawili, story ingekuwa tofauti sasa hivi. Watu tusingeona madhaifu, sijui kwamba walikuwa wanapiga mipira ya juu, sijui, kwa sababu mwisho wa siku kipindi cha pili Simba ilibadilika. Kwa sababu mwisho wa siku kwenye mpira hamwezi kuwa mnafanana kila, mkifanana ndio unaiona sare inatokea. Lakini kipindi cha kwanza Simba ilicheza vibaya. Kipindi cha pili Simba ilicheza vizuri. Sababu zilizofanyika zililipa. Nini kilikosekana ni watu kupasia mpira kambani. Sio? Ukianza kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja, binafsi ningesema kwamba okay, mapema Simba walipaswa kuanza na wachezaji ambao tayari walikuwa washacheza kwa pamoja. John Raphael Bocco angeanza mapema. Moses Phiri tayari ndio mchezaji aliyefunga mabao mengi kwa Simba kwenye Champions League, angeanza mapema. Ingawa masuala ya kitabibu na tunza akiba, kwa sababu inawezekana fitness yake toka ameumia alikuwa nje muda mrefu, unaweza kuweka excuse. So kuna wakati kocha anakuwa na game plan A, inaposhindikana anarejea kwenye plan B, ikiwezekana C, sio? Kwa hiyo inawezekana kocha Robertinho na mwenzake Mgunda walikuwa na plan A ambayo kweli sisi tuliokuwa tunaona ikawa hai work out. Ingawa si mimi kwangu niliona A ilikuwa ni kuanza na wale watu ambao tayari walikuwa wanasafiri na timu, wameshacheza kwa pamoja, combination na vitu kama hivyo. Ismail Sawadogo, yes, bado unajua ndio wageni, ingawa wanasema kwamba principal mtu akiingia kwenye dirisha dogo mara moja kwa moja anaingia kwenye timu, hataki kwenda kusubiri. Ndio maana unaona hata Ulaya wakina Enzo Fernandez, sijui wakina Joao Felix ndani ya Chelsea, sijui Weghorst, sijui United, wakina Trossard Arsenal. Mara nyingi kwenye timu ambayo ina changamoto nyingi ndio unaona kwamba mchezaji anapokuwa anaingia kwenye dirisha dogo anapata nafasi ya moja kwa moja. Lakini ukiona kama hakuna ulazima sana, kuna wakati kocha inabidi umpe subira yule mchezaji ambaye ameingia kwenye kipindi hicho, kwa sababu kuna pressure kubwa, na wakati mwingine hata kufahamiana wachezaji ndani ya uwanja, namna unajua combinations zinakosekana. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kuna wakati sio lazima sana kuwatumia wachezaji ambao wameingia kwa dirisha dogo kwa namna kimazingira lakini inapotakikana inatumika. Ndio maana unaona kipindi cha pili Sawadogo nje, Baleke nje, wakaingia wazee wa kazi, Simba ikaanza kutembea na kwetu tukaona inashambulia kwenye mazingira ambayo ni kwa rafiki zaidi. Kwa hiyo nafikiri Kwenye mpira unapokosea ndivyo unaenda kujisahihisha.
Kwa nini mashabiki walikuwa wanamlaumu Bocco? Ukipita mtandaoni, John Bocco, John Bocco, hatupishe hatuache.
Kwa sababu alikosa mabao mengi ambayo striker yote anakosa vile vile, hata inawezekana hata Mbappe akakosa maeneo yale, kwa sababu alikosa mabao ambayo wenyewe ukiangalia hivyo unaona kwamba iliwezekana, ingewezekana angeconvert Simba tungekuwa tunaongea story nyingine.
Mara baada ya mechi. Kwa mashabiki hawana subira au hawana shukrani.
Ndio kazi ya mashabiki. Hawezi kushukuru. Yaani kuna mtu ambaye amefunga mabao mengi kwenye ligi kuu hapa nyumbani kama Bocco hakuna. Na amefunga mara nyingi. Hata juzi si ndio amefunga mfululizo na bao takriban 9 kama sikosei, kama sio 10. Wanataka wenyewe kila siku. Yaani shabiki hawezi kuridhika na kile ulichompa jana. Shabiki yeye siku zote anahitaji kila leo. Yaani mimi niko nahitaji wewe unipe kilicho bora kila siku. Nitapenda unipe. Siku ukinifanyia vibaya nitakulaumu tu. Na bahati mbaya Bocco amekuwa anakutana na hizo changamoto. Nakumbuka dhidi ya TP Mazembe, mechi ya kwanza ambayo Simba angeshinda hapa maybe ingebadili game situation. Ilitoka suluhu hapa, Simba akaenda kutolewa kwa bao 4-1 away. Ile ushindi ungekuwa ni boost kwa Simba, lakini walivyoenda kule Simba ililazimika kutafuta bao kwanza ambalo linge count kwenye stage nyingine. Kwa hiyo unaona Bocco amekutana na hizo moments ambazo tena kwenye international arena, mechi ambazo nafasi huwa zinakuwa limited sana, haziwi nyingi uweze kupata kama unavyocheza kwenye ligi kuu, akakosa. Kwa hiyo alikosa na TP Mazembe, akaja akasawazisha dhidi ya Kaizer kama unakumbuka, alifunga goli 2 wakati amekufa goli 4 kule away, wakashinda 3-0 hapa, alifunga bao 2. Watu wakasema yes, hiyo ndio Bocco, kwa sababu watu wanatamani kuona goli geta wao wanafunga. Kwa hiyo amekuwa na moment hizo ambazo hizo ni moments ambazo zinawafanya watu kubadili kila kitu. Natolea mfano Fernando Torres, mshambuliaji wa zamani wa Liverpool, Atletico Madrid, Chelsea, AC Milan. Alinunuliwa kwa pesa nyingi sana ambayo ilikuwa ni rekodi kwenye EPL 2011, sijui kitu kama hicho, 2010 11. Paundi milioni 50 zilikuwa ni pesa nyingi sana. Alipoenda Chelsea hakukidhi mahitaji. Hakuwa anafunga kama ambavyo watu walitarajia, kwa sababu alinunuliwa kwa pesa nyingi na watu walikuwa wanafahamu uwezo wake ni mkubwa wa kufunga. Sasa Chelsea walimpa uvumilivu, walimvumilia makocha tofauti tofauti. Nakumbuka kuna mechi ambayo inawezekana ndio ilifanya mashabiki wengi wa Chelsea wamsamee au wamuite kwamba ni mmoja wa washambuliaji wao bora, ingawa kufunga mabao mengi kama ilivyotarajiwa. Ilikuwa ni mechi dhidi ya FC Barcelona. Mechi ambayo Chelsea walikuwa pungufu kwa muda mrefu, ilikuwa ni semi-final 2012 ambayo msimu huo walienda kuchukua kombe la UEFA Champions League pale Allianz Arena. Chelsea walikuwa pungufu toka dakika ya 36, John Terry alipewa kadi nyekundu, alimkanyaga Alexis Sanchez kipindi hicho yuko Barcelona. Torres alikuwa nje, ndani kwa kina Drogba, kina Ramires, kina Frank Lampard. Torres anaingia, Chelsea wako nyuma kwa bao 2. No. Chelsea walikuwa wamesawazisha wakiwa pungufu, Ramires alifunga bao. Pasi ya Lampard anafunga 2-1. Mapumziko Messi anakuja na kosa penalti. Chelsea wako kwenye mchezo. Dakika za mwisho pressure kubwa, Chelsea wako nyuma wote, wamebutua John Mikel Obi kama kumbukumbu zangu hazijapotea. Anabutua mpira, Torres anakimbia, anabaki yeye, anakwenda na kipa alikuwa Victor Valdes, anamsogelea, anampiga chenga, anaanguka, anafunga bao. Lile bao nakumbuka commentator kama sikosei Gary Neville alisema kwamba ile 50 million pounds has been repaid. Yani ile pounds milioni 50 iliyotolewa na Chelsea ambayo ilikuwa inaimbwa kwa muda mrefu imelipwa leo kwa bao ambalo lilikuwa ndio kama ukombozi wa moja kwa moja. Chelsea wanakwenda kwenye finali kwenye kombe ambalo ndio lilikuwa la kwanza kwenye UEFA Champions League. Kwa hiyo kuna mechi ambazo mchezaji unapaswa kuonyesha ule ukomavu ili kuondoa noise. Sasa mechi kama hizo pia zinaweza kukufanya ukaonekana haufai, kwa sababu ni mechi ambazo zinafanya maamuzi makubwa. Ndio kama hizo, inawezekana Bocco anafunga mabao mengi sana kwenye ligi kuu, anafanya vitu vingi sana, lakini kuna mechi ambazo zinaweza kumtengenezea mazingira ya watu kutokumheshimu, kwa sababu akishafika kwenye eneo fulani anatakiwa kufanya maamuzi mazito na kuipa timu matokeo.
David bana, mimi nikushukuru sana. Leo sikuwa na maneno mengi.
Tumeongea mengi.
Kidogo tu. Nashukuru sana, asante kwa uchambuzi wako. Tutakurejea siku nyingine. Si unajua mechi bado hazijaisha.
Na sio kwa mabaya tu. Kuja na kwa mazuri pia.
Sasa ndo kama haya. Mtazamaji, ulikuwa na mimi Furaha Mimosa na mgeni wangu leo alikuwa David Kampista. Asante kwake na asante kwa wewe kuendelea kunifuatilia Facebook, Instagram, @JRMtitatv pamoja na YouTube. Tukutane kesho, ni Valentine, siku ya wapendanao. Wapendanao mpo? Asante. Nyuma ya kamera ni Myaudi Poison Khan.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.